Na hii chombo yenyu hii ninaambiwa ni ya kienyeji, niambiwa yeye hata ile ugonjwa ikikuja, najua ng'ombe ya kienyeji haigonjeki hata foot and mouth. Ndio hii yenu. Leo hii niko hapa na furaha. Furaha yangu kubwa ni kwamba kati ya matangi 150, 107 inaendea mtoto wa shule. Jameni, wale wadau, wale wataalamu, hata na wale mabroka na mabwenyenye, wale mna advise Ruto, please listen to this lady here. Hii vitu mnasumbuana na wananchi, sijui housing nini, invest in education and we'll have no problem. That's my position. Leo hii mimi mama alinialika, nilikuwa ng'ambo. Akinialika akaniambia ana hii sherehe leo ya kutoa matangi. Nilimuuliza tu swali moja, yangu ya Lugari ni ngapi? Akaniambia yako ya Lugari uko na matangi zaidi ya 12. Nikasema nitakuja. Zendiano, si nimekuja. Nikauliza swali ya pili, we mama, hii matangi unapeana kwa kila constituency? Akaniambia Nabii, zote 12 ninapeana. Nikamwambia nitakuja. Nikauliza swali ya tatu, umealika nani kwa hii sherehe yako? Akaniambia nimealika MCA wote na nimealika walimu. Nikamwambia kama umealika mwalimu, Nabii nitakuja. So mama, I can stand here proudly without fear or favor and say you are a wonderful leader. Wewe ni kiongozi bora. Nimesikiza mkubwa wa elimu akiongea hapa, na nyinyi watu wa Kakamega, nimeona County Director of Education hapa. Mniruhusu niseme yaliyo ndani ya moyoni wangu. Nebulwa lala, nafwa lala, baranja bila mufuti sita, uli bayebira Moi, uli bayebira Julia wa Taracha. Nataka niseme yangu. Hii Kakamega, wewe County Director ukiwa hapo, imeumia sana kwa mambo ya elimu. As of today, dakika hii nikiongea, Kakamega County, licha ya kwamba it produces 28.9 of the teachers of Kenya, has a shortage of 7,000 teachers. Why the discrimination? Kwa nini tunabaguliwa? And yet, ukienda kwingine, walimu wetu ndio wanapitisha watoto ya watu. Utanyima wenye walimu, upewe mahali pengine. We are demanding that TSC ensures that Kakamega has adequate teachers from now. Number two, walimu mnajua mlikuwa mmefungiwa promotion. Huyu Nabii Na wenzake 14 tulifungua. We did not only give 2.2 billion shillings, we added another 1.2 billion for promotion of teachers. We are demanding kwamba walimu wetu wasibaguliwe, wapewe promotion kwa sababu wamekuwa kwa hiyo kazi kwa miaka mingi. Unajua hii Kenya, ngoroba khulama namwe bakhola bari. Kila shule ambayo ina JSS, kila darasa ina mwalimu. No, no. Tuulizane maswali. Tungepeana walimu wa JSS ama tungejengea watu nyumba? Mimi nataka kuuliza walimu mko hapa. Wewe unachangia mtu pesa ajenge nyumba Mathare, ajenge nyumba Kibera, ajenge nyumba Shauri Moyo Kisumu. Unataka kuacha bibi yako uende kuishi huko Mathare? Wewe unataka kuacha bwana yako uende kuishi Kibera? Sisi wote tunataka maendeleo. But we are saying, can we invest in the right place? Mwalimu hawezi funza subject 14. Can we employ more teachers for JSS? Can we build resource centers for JSS? Can we give bursary for our children? Jana wapendwa, nilishangaa na nyinyi sana. Pale Kaburengu kwa mheshimiwa, nimemuona hapa, huyu ndugu huyu, tulipoteza watoto nane wa shule moja inaitwa Ebeneza kule Busia. Pia walimu hamjui, mwalimu wenu mmoja alifariki, dereva wa hiyo basi alifariki, watu 10. Do you know what? Jana mimi Nabii nilikuwa tu hapo na Otuoma na mbunge wa Matayos, nikauliza, niliambiwa kuna waziri anatoka hapa anaitwa Babu, angekuja hata kusema pole kwa watu yake. Wizara ya Elimu wametuma a very junior officer anaitwa quality assurance officer na message kwa simu, ati condolence message kwa simu. Yaani, abana munane ni chingokho nicho? Abana munane na mabusi? Jameni, where did humanity disappear to? If we cannot stand with the bereaved, whom can we stand with in this society? I'm certainly sure angekuwa ni mwanasiasa mmoja amekufa, we would be dancing on his grave. I am a very, very disappointed Luhya person that we could not stand with the parents who lost eight young kids. Najaribu kusema nyinyi wananchi mjue muko peke yenu. Please know you are alone. Msidanganywe. Na mkitaka kujua muko peke yenu, ngoja leo saa 6 usiku.
Tuko Shakahola.
Ngoja leo saa 6 usiku. Mtajua hamjui. But you know, I, Nabii Nabwera, katika roho yangu, I'm a very happy man. I stood with Kenyans. I spoke my mind. I told people this thing is wrong. I wasn't believed. So people, please, tule kiburi chetu. Mungu awabariki.